Assalamu alayka ya khayral anami, assalamu alayka ya badra tamami, assalamu alayka ya khayral anami, assalamu alayka ya badra tamami.
Mtazamaji wa Thamarat TV, kazi yetu kubwa ni kukufikishia kile ambacho natamani kuweza kukisikia, hususan katika upande wa burudani. Lakini leo hii tupo na ndugu yetu mmoja wa waimbaji kaswida ambaye ni chipukizi, lakini tutafahamu safari yake imeanzia wapi, lakini yupo wapi sasa hivi na malengo yake ni nini katika upande huu wa tasnia ya kaswida, kwa sababu inawezekana umeingia katika tasnia hii lakini ukawa hujui kuna nini mbele. Baadaye unasikia mtu mara kabwaga manyanga, hataki tena kuimba. Sasa tutaweza kufahamu kutoka kwa ndugu yetu, tutaweza kumfahamu ni nani ambaye tutakuwa naye kwa siku ya leo. Mimi naitwa Mustafa Ismail, hii ni Thamarat TV, nyuma kamera Omar Mwanawasala.
Assalamu alayka ya khayral anami, assalamu alayka ya badra tamami. Athmani Ramadhani Khamis Danga,
Danga ndo jina la babu au ni jina la nickname?
hilo la babu, ukoo wetu kabisa ndio tunaitwa hivyo Danga.
Yep. Kuna mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, labda Danga ni nani?
Danga ni jina letu la ukoo, yani babu yangu Khamis Danga. Kwa hiyo yani ukoo wetu sisi wote watoto wa kiume tunaitwa hivyo.
Kipi ambacho umetuletea katika studio zetu za Thamarat TV kwa siku ya leo?
Kikubwa ni kwamba nimekuja kujieleza kuwa mimi ni msanii ambaye nachipukia katika hili swala la kaswaida.
Kwa nini umeamua kuingia kwenye kaswida wala sio sehemu nyingine? Kwa sababu uimbaji yupo wa aina nyingi bwana, lakini kwa nini umejitumbukiza huku?
Kwanza kabisa naweza kusema kaswaida ni swala ambalo nilikuwa nalipenda toka mdogo. Nakumbuka tangu naanza kujifahamu nilikuwa nikisikia kaswaida huwa naburudika mimi mwenyewe, na vile vile nikawa najaribu kuiga kwa wale ambao walikuwa wameanza enzi hizo, wakina Hafidh Ngozi na hata huyu nani huyu Rama Mazingira. Rama Mazingira. Nilikuwa napenda sana kaswida ya mazingira. Kwa hiyo toka enzi zile nipo mdogo sana nilikuwa napenda sana hivi vitu. Kwa hiyo mpaka hivi leo nimejikuta nimeingia katika masuala.
Kusema unapenda kwa sababu wapenzi wa kaswida ni wengi, lakini pia wapo mashabiki pia ni wapenzi wa kaswida. Sasa kilichokufanya wewe kuingia huku ni nini? Ni kuwa una kipaji labda, au tu kwa sababu unapenda na wewe ukaamua na wewe pia uwe msanii?
Kwanza kabisa najihisi nina kipaji mpaka nafanya hili swala. Kwa hiyo vile vile kutokana na kupenda kwangu na vile vile kuona kwamba nina kipaji kwa kiasi fulani, basi nikaona sio mbaya kuingia katika swala hili la kaswaida. Assalamu alayka ya khayral anami, assalamu alayka ya badra tamami.
Kwani ulijikutaje mpaka kuingia katika kaswida?
Kama miaka mitatu iliyopita hivi kuna mtu nilikutana naye ambaye yeye alikuwa ni mtunzi wa kaswaida na ni kijana ambaye anaitwa Brian Dalo kwa jina la usanii, ila yeye anaitwa Abubakari. Yeye ndio alinifanya mimi, yani alinipa kama motisha ya kufanya swala hili, kwa sababu niliona ni kijana mdogo ambaye anatunga na anaingizia sauti katika kaswaida. Hivyo ikanifanya na mimi kuadmire na kupenda hichi kitu kukifanya.
Unasoma mwaka gani?
Ilikuwa kama 2017 hivi.
Lakini mbona tumekuja kukufahamu leo?
Ndio kutokana na kwamba nilikuwa najipanga naangalia huyu ndugu yangu anafanya vipi. Kwa hiyo nikawa na mimi najaribu kufanya vile vitu, na vile vile kutokana na kile kipaji ambacho kidogo ninacho nikajikuta naingia moja kwa moja katika masuala ya kaswida.
Sasa hivi wasanii wanaingia kwenye kaswida, wanachungulia, wanatoka. Maana yake anaingia mwisho kama anashindwa, anatoa kaswida mbili, moja. Sasa unatuaminisha vipi kuwa wewe upo na utakuwepo katika kaswida?
Mimi kiukweli nipo na nitaendelea kuwepo sana. Kikubwa ni dua, kwa sababu naweza kusema nimejikita sana na nimejikuta kiasi kwamba yani sifikirii kufanya vitu vingine zaidi ya kaswida. Na vile vile ni kwa upande fulani naweza nikasema ni burudani kwa upande wangu. Kwa hiyo hii ndio burudani yangu, siwezi kusema naweza nikaingia sehemu nyingine. Siwezi kufikiria, yani siwezi kufikiria na sijawahi kufikiria kwamba naweza nikatoka kwenye kaswida kuingia katika swala lingine lolote.
Kwa hiyo ina maana kaswida unaifanya kama kazi au kama burudani?
Kwanza naifanya kama burudani na baadaye inshallah itakapobidi kufanya kama kazi nitafanya kama kazi.
Kwa hiyo ina maana bado haujakuwa na malengo ya kuifanya kaswida kama kazi.
Naweza kusema malengo hayo yapo kwa sababu naamini kitu kikiwa kizuri inaweza kupelekea ikawa kama kazi hivyo inshallah.
Nimetangulia kukuambia kwa kuna wenzako ambao wanaingia kwenye kaswida wanatoka, kuna wengine wanaingia lakini wanafanya kazi mbovu, mwisho wa siku wanakata tamaa. Unahisi nini ambacho kinawafanya mpaka wao wanaingia na kutoka?
Naweza kusema kikubwa cha kwanza ni kutokuwa na msimamo na kitu ambacho unakifanya. Na vile vile inawezekana ikawa huna mapenzi nacho kitu unachokifanya. Kama kitu una mapenzi nacho, siamini kwamba unaweza ukakiacha au ukafanya kinyume na hicho. Alafu vile vile naweza kusema kwamba mimi yani nipo katika msimamo mkali sana na dini yangu. Hivyo siwezi kusema kwamba naweza nikajaribu huku kwenye kaswaida nikaja nikafeli nikaingia katika muziki au kitu kingine chochote. Sijawahi kufikiria hiko, na namuomba Mwenyezi Mungu inshallah anijalie nisiweze kufanya vitu kama hivyo.
Kwa mpaka kufikia sasa hivi una kazi ngapi ambazo tayari zipo, yani namaanisha za audio na video?
Audio na kazi tatu na video ipo kazi moja.
Kazi tatu hizo ni zipi?
Kazi ya kwanza ni Baraka Zenu Wazazi. Ni kaswida ambayo ya kwanza kuifanya. Hiyo inahusiana na baraka za wazazi tunazihitaji sisi wote inshallah. Hamna ambaye hahitaji baraka za wazazi. Mfano mama amepata tabu sana katika kutulea, baba ametafuta riziki, yani mashairi ya namna hiyo yanazungumzia katika kaswida hiyo. Hivyo naweza kusema kwamba ni kaswida ambayo ina mafunzo makubwa, na vile vile mwishoni utakuta katika ile kaswida tunazungumzia kwamba wazazi watupe sisi baraka zao, na vile vile Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu wale. Kwa hiyo ni kaswida ambayo ina mafundisho na vile vile na dua ndani yake. Hiyo ndo kaswida ya kwanza, na kaswida ya pili ni Assalamu alaika ya ayuhan nabi. Hii ni kaswida ambayo inahusiana na Bwana Mtume Muhammad, sifa zake, kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Sisi wote tunatambua yeye ni mwenye sifa nyingi, na vile vile yeye ndiye ambaye atakuja kutuombea shifa inshallah siku hiyo ya Kiyama. Hivyo basi ni kaswida ya pili Assalamu alaika, na hii kaswida ndio ambayo nimefanyia video.
Tumsifuni Muina mwenye sifa nyingi sana, ameleta dini njema ilo yake subhana.
Na kaswida ya tatu ni kaswida ya ndoa, furaha ya wanandoa. Kwa hiyo hii ndio kaswida yangu ya tatu, na vile vile naomba mashabiki inshallah wazipokee kaswida hizi kadri wawezavyo inshallah.
Kwa hiyo kuna yote ambayo ishatoka mpaka kufikia sasa hivi?
Kaswida ya Baraka Zenu Wazazi tayari ishatoka, bado Assalamu alaika ndio ipo kwenye process ya kuandaliwa na kutolewa inshallah.
Na hiyo nyingine?
Hiyo nyingine bado kidogo tunaifanyia maandalizi.
Mapokezi yalikuwaje?
Mapokezi ya Baraka Zenu Wazazi ilikuwa kidogo ndio ilileta kama utambulisho fulani kwa watu baadhi, sio sana. Na vile vile nilipata hata bahati ya kuiingiza katika yale mashindano ya Iqra FM. Iqra FM niliingiza kaswida ile kama chipkizi, kama katika wasanii chipkizi niliingiza kaswida ile. Kwa hiyo kidogo ilifahamika, na hii Assalamu alaika inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri inaweza ikawa ni kaswida ambayo itanipa support kubwa, na vile vile ninahitaji watu waitie nguvu sana inshallah.
Tuzungumzie chemistry yake kutokea utunzi, tukija katika production, yani manake audio mpaka video. Nani kaanza kutoka kwenye idea mpaka kwenye utunzi mpaka kufika kwenye video?
Kusema kweli naweza nikasema mimi ni mwanafunzi wa madrasa mpaka hivi leo. Nasoma, kuna madrasa inaitwa Siraja Munira nasoma. Hivyo basi kuna wenzangu ambao nipo nao, ndugu zangu, wao ndio watu ambao mara nyingi sana huwa wananipa idea, na vile vile huwa nikifikiria kitu huwa nakiweka wazi, na wao wanakuwa wanipa michango yao kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ila ni kwamba mtunzi ni mimi mwenyewe, na vile vile naweza kusema sauti nilisaidiwa na ndugu yangu Rajab. Yeye ndo amenisaidia kidogo katika kuingizia masuala ya sauti, lakini vile vile vitu vingi katika hii kaswida, yani naweza nikasema 75% nimefanya mwenyewe. Na vile vile kutokana na support ya wenzangu kwamba naweza kufanya kitu, tukashauriana hapa, ingiza hiki, fanya hiki, fanya hiki, na mpaka nimeenda kurekodi pale kwa ndugu yangu Naslimu Soft Record na Mikono, ndio nimefanya naye kazi hii. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kaka yangu Naslimu na huyu Mikono, kwa sababu wao wamekuwa washauri wakubwa nao kwa upande wangu, kwa sababu naweza nikasema ni wazoefu katika hili swala.
Wao ndo wamenisaidia mimi mpaka kuifanikisha audio. Na vile vile kwa upande wa video hii ambayo nimeifanya, naweza nikasema namshukuru sana Bakari Chidisule almaarufu Chidisule, director yeye na kameramani wa masuala ya kaswaida. Yeye ndiye ambaye ameweza kunifanyia video ya kaswida hii. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri inshallah.
Na ubora wa kazi ambazo zinatolewa na wasanii, labda sasa hivi unajua kasi imekuwa kubwa, kila mmoja anajaribu kutoa kazi zilizokuwa nzuri, kutokana na kuwa nyuma huku watu walikuwa wanadharauliwa sana, ni wasanii wanatoa kazi mbovu kutoka audio mpaka video. Wewe umejipangaje kuweza kukabiliana na hili?
Naweza kusema nimejipanga kwa sababu ili swala nimelianza, na vile vile katika kuanza kwangu nipo na watu ambao wana uzoefu katika hili swala. Hivyo naweza kusema napata support kubwa ya wazoefu katika kulifanya swala hili. Kwa hiyo inshallah wategemee kazi nzuri, na sasa hivi naweza kusema wasanii wengi wanafanya kazi zilizokuwa nzuri kidogo. Hivyo basi kikubwa ni support tu ya hizi kazi za kaswaida.
Malengo yako ni yapi katika upande wa kaswida?
Malengo yangu ni kwamba naweza kusema napenda kuwa msanii ambaye nafanya kazi zilizokuwa nzuri na vile vile kuwapatia watu burudani iliyokuwa nzuri na vile vile elimu iliyokuwa nzuri kutokana na kaswida ambazo nazifanya. Na vile vile naweza kusema natamani kufikia hatua kubwa sana. Yani kiasi kwamba iwe, yani katika kaswaida ni msanii ambaye anajulikana, na vile vile sio kujulikana tu, kuwa mtu ambaye naweza nikafikisha ujumbe wa kielimu na vile vile hata kuwapatia burudani kutokana na kaswida zangu. Hayo ndio malengo makubwa.
Kuna chochote ambacho unakifanya tofauti na uimbaji?
Mimi nasoma, naweza kusema nasoma chuo CBE diploma mwaka wa pili na ndio mwaka wa mwisho. Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu inshallah anijalie niweze kufanikisha katika masomo yangu. Vile vile
Sasa kuna chingine ambacho unakifanya?
amna, ni kusoma tu.
Okay, sasa una balance vipi? Kwa sababu ushaingia tayari katika dimbu hili la uimbaji au katika kazi ya uimbaji ambayo unaifanya kama burudani lakini pia kama kazi. Sasa umejipanga kubalance vipi maisha yako ya chuo pamoja na maisha ya uimbaji?
Ndio. Naweza kusema yani kusoma chuo yani sio kwamba ni sekondari au naweza nikasema shule ya msingi. Yani sio kwamba unabanwa sana. Muda unapatikana sana kwa sababu chuo mnaweza mkaenda kwa siku mkasoma vipindi viwili, saa 2 mkaingia mpaka saa 7 vipindi vikawa vimeisha. Kwa hiyo unakuwa unapata muda ambao naweza nikafanya mambo mengine ambayo hayahusiani na chuo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba muda ninao mwingi tu, sio kwamba huku sifanyi na huku nafanya. Nafanya vitu vyote kwa wakati wake.
Tukirudi katika taswira ya kawaida, msanii ni kioo cha jamii, lakini uhalisia wa wasanii ambao wapo hususan katika upande wa kaswida na uhalisia wao ni tofauti kabisa. Unahisi kitu gani kifanyike kwa wasanii hao ili warudi katika mstari ambao, kwa sababu tukiangalia katika upande wa dini, dini inatakana kile ambacho unakizungumza na wewe ukifanya hicho, lakini ni tofauti kabisa na wasanii sasa hivi, kitu ambacho wanakitransmit kwa wasikilizaji au watazamaji na kile ambacho wanakifanya wao kinakuwa tofauti. Tufanye nini ili hili likae sawa?
Naweza nikasema kwamba kwanza wasanii wenyewe wajitambue, waelewe kwamba wao watu wanawatazama wao, wanachokisema na wanachokifanya kama kiwa tofauti wanaweza wakapoteza watu wengi sana. Kwa hiyo kwanza wao wajiweke sawa katika kile kitu ambacho wanakifanya, yani waendane na kile kitu ambacho wanakifanya. Kama unafanya kaswaida basi kuwa katika kaswaida, na vile vile usiwe mtu ambaye uendani na kaswaida katika matendo na kila kitu. Naweza nikasema sio kwamba najisifu, lakini mimi mpaka hivi leo nipo chuo lakini bado nasoma madrasa, nasoma dini. Kwa hiyo sio tu kusoma, na vile vile na kuwa nawafundisha wenzangu ambao hawajafikia hatua hii nilofikia mimi. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni miongoni mwa wakuigwa katika hili swala. Na vile vile naweza kusema wasanii wanatakiwa wapewe sana darasa. Yaani pawepo labda na kiongozi katika hawa wasanii ambaye yeye anakuwa anarudisha watu katika kundi, kwamba mtu fulani kapotea wamrejeshe, mtu fulani kapotea wamrejeshe. Hiyo itakuwa vizuri sana. Nice.
Ili mtu atoe kaswida nzuri, kwa mtazamo wako unahisi azingatie vitu gani?
Kikubwa azingatie matakwa ya jamii, jamii inahitaji nini katika kile kitu ambacho anaelekea kukifanya. Na vile vile ili kazi iwe nzuri, Lazima kwanza kuwe na ushirikiano. Yaani uwezo ukafanya kitu kwamba nimefanya mimi mwenyewe, nimeenda tu studio nimefanya kitu. Lazima kabla unakifanya kile kitu umetafuta idea, unamtafuta mtu au unakuwa na watu wako ambao unawashirikisha kwamba hebu angalia hii idea ipoje. Hebu angalia hii idea, unaonaje, kitu gani tuongezee, kitu gani tutoe. Hivyo nahisi kazi zinaweza zikawa nzuri sana. Hivyo tu.
Okay. Mwisho kabisa, tunakupata vipi sisi, labda mashabiki wako wanataka kuwasiliana na wewe, tunakupata vipi katika mitandao ya kijamii, katika namba za simu na maeneo mengine?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia Athumani Danga, Facebook natumia Athumani Danga, na nambari yangu ya simu ni 0757425542. Assalamu alayka ya khayral anami, assalamu alayka ya badra tamami, assalamu alayka ya khayral anami, assalamu alayka ya badra tamami.
Wa shifa siku hiyo ya gharika, maombi hayatofaa ila tumwa hakika. Mwombezi wa shifa siku hiyo ya gharika, maombi hayatofaa ila tumwa hakika. Nuru yako inang'ara ulimwenguni jamia, walimwengu wa tahara kuepuka maasia. Nuru yako inang'ara ulimwenguni jamia, walimwengu